Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Madini Angella Kairuki amewataka walimu wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro kuwa makini pindi wanapotaka kuchukua mikopo kwenye taasisi mbalimbali za kifedha nchini. Mbali na umakini, amesema ni vyema wakahakikisha wanaipitia mikataba kabla ya kuchukua mikopo ili kujiridhisha kama wataweza kuendana na masharti ya kuirudisha mikopo hiyo kwa wakati. Kairuki ametoa rai hiyo mjini Same wakati akizungumza kwenye mkutano mkuu wa 19 wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha walimu Same.
Hapa ziko taasisi nyingi za kifedha na ni muhimu sana kuwa makini. Bahati nzuri nilishahudumu katika ofisi ya Rais Utumishi kama waziri wa utumishi. Nafahamu, najua riba na masharti ya benki na taasisi nyingine za kifedha. Naomba sana jitahidini kuwa makini, jitahidini kusoma mikataba hiyo, lakini zaidi ikiwezekana tumieni SACCOS hii ambayo mmeiunda wenyewe, ambayo mmeasisi wenyewe, na tumesikia hapa wameboresha ndani ya muda mfupi riba ya asilimia 18 na sasa imefikia asilimia 16. Hongereni sana.
Aidha, Kairuki ametumia pia nafasi hiyo kuwataka walimu kuepuka kuchukua fedha za mikopo kwa matumizi yasiyo na tija na kujiingiza kwenye migogoro ya taasisi za kifedha baada ya kushindwa kurejesha.
Usije ukakopa hata siku moja kufanya harusi. Usije ukakopa hata siku moja kuweka urembo. Usije ukakopa hata siku moja kununua mavazi. Kitu ambacho hakitakuwa na tija, kitu ambacho hakitakuwa na mzunguko na marejesho, kitakuletea kadhia kubwa, na utaiona SACCOS hii ni mwiba, utaona walimu wenzako na wafanyakazi wengine ni mwiba kila utakapoona, lakini hii itakuwa imetokana na wewe mwenyewe kukiuka masharti ya matumizi ya fedha. Lakini utakapoitumia vizuri, wako waliokopa hela ndogo kabisa, lakini wameitumia kwa malengo yaliyokusudiwa na wameweza kujionea manufaa makubwa.
Awali akisoma taarifa ya SACCOS hiyo, mwenyekiti wa bodi Omar Mchome amesema chama hicho kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ucheleweshwaji wa makato ya fedha za marejesho ya mikopo ya kila mwezi kutoka kwa mwajiri.
Ucheleweshaji wa makato ya fedha za marejesho ya mikopo ya kila mwezi hundi kutoka kwa mwajiri, yaani hazina. 2. Wanachama kutotumia fursa ya kukopa SACCOS ipasavyo na kukopa mikopo yenye riba ya juu na ya muda mrefu kwenye taasisi nyingine. 3. Baadhi ya wanachama waliochukua mikopo kutorejesha mikopo hiyo kwa mujibu wa mkataba wa marejesho ulivyowekwa.
Akizungumza, Walter Mairo kutoka mamlaka ya Ngorongoro amewataka walimu kuwa chachu ya kuhamasisha utalii wa ndani ili kufanikisha jitihada za serikali za kuinua uchumi wa nchi.
Tujenge utamaduni wa kuinua uchumi wetu kwa kutembelea hifadhi zetu sisi wenyewe. Uchumi kwa mfano wa nchi kama Afrika Kusini unainuliwa na wananchi wa nchi ile wenyewe. Wanatumia fedha zao za ndani katika kuhakikisha kwamba wanatembelea hifadhi zao, na kwa mantiki hiyo wanainua uchumi wa nchi yao. Sasa na sisi hebu tujenge utamaduni wa kutembelea hifadhi zetu. Sisi gharama zetu za kutembelea hifadhi zetu ni ndogo, ni shilingi 11,800, wakati mzungu analipa dola 60 ambayo ni karibu 150,000, na bado atalipa Crater service fee ambayo ni dola 250, ambayo ni karibu 300,000 na kitu. Sasa Mtanzania analipa shilingi 10,000. Hebu tujenge utamaduni wa kutembelea hifadhi zetu ili tuinue uchumi wa nchi yetu.